Karibu sana katika kipindi cha Kilimo Sokoni. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa, na hii leo ndani ya kipindi cha Kilimo Sokoni tumeangazia vitu vingi sana, na mimi nikwambie kwamba hujafanya makosa kuendelea kutufuatilia, na nikushukuru sana kwa kuwa mmoja wa mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia kila wakati ndani ya kipindi chetu cha Kilimo Sokoni ambacho kinaruka kila Jumatano na marudio yake ikiwa ni siku ya Ijumaa. Karibu sana kwa siku ya leo, tunaangazia kwenye namna ya ufugaji kuku kibiashara na mifugo kwa ujumla. Mifugo ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiifuga vizuri inakuletea faida zaidi. Je, unaweza kufahamu kwamba kuku mmoja unaweza kumuuza kwa shilingi 400,000 na akakupatia kipato kizuri kabisa? Ni wewe tu kuhakikisha kwamba unaingia sasa na kujiangazia kwa upana wake ili kuweza kufuga kibiashara na kisasa zaidi. Leo hii tumepiga hodi kunako katika mfugaji ambaye ni Ombeni Urio. Yeye anafuga kuku aina mbalimbali na bata aina mbalimbali na ndege kwa ujumla, njiwa ambaye unaweza kumuuza kwa shilingi milioni 1, na si kiwanja bali ni njiwa ambaye unaweza kumuuza kwa shilingi milioni 1. Karibu sana kuweza kumfahamu na kumtazama kwa nini ameanza, alianzia wapi na ilikuwaje mpaka akaanza.
Mimi kwa majina naitwa Ombeni Martin Urio, ni mmiliki wa kampuni ya Urio Livestock Breeders iliyopo Arusha, wilaya ya Arumeru. Sisi tunahusika na mifugo mingi kama ndege ndege kama kuku, njiwa, bata, kanga, ng'ombe pia, mbuzi, mbwa na mifugo mingine mingi. Yeah.
Pengine Mr. Urio, kwa nini uliamua kuingia kwenye mifugo ukajikita huko na si kitu kingine chochote kile?
Mifugo ni biashara, agribusiness. Siku hizi mifugo sio kwamba ni kitu cha kufuga tu kama prestige, kama jamii labda za wafugaji. Mifugo tunafuga sisi kama ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo tumeingia kama biashara, kama kazi. Tume experience watu wakubwa duniani wa mataifa yaliyoendelea, Israel, Marekani, Uholanzi, Brazili, wengi matajiri wakubwa ni wafugaji. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kujiingiza kwa sababu ni biashara, ni kitu chenye hela. Ndio maana tumeingia huko.
Na kujiingiza huko it means kwamba una timu ambayo iko nyuma yako. Una idadi ya watu wangapi ambao uko nao nyuma ambao wanakutazama wewe pia?
Ukisema hivyo labda kwa maana ya wateja,
Wafanyakazi.
Wafanyakazi tunao, sababu kwenye sekta ya kuku kuna wafanyakazi wake, pia kwenye sekta ya ng'ombe na mbuzi na vitu vingine kuna wafanyakazi wake. Kwa hiyo tuna watu wengi nyuma yetu. Lakini hatufanyi hivyo tu, pia tunafanya na kutengeneza vyakula vya mifugo pia na kuuza. Kwa hiyo hata kuingia kwenye habari ya kutengeneza vyakula pia kuna wafanyakazi.
Ndio. Nikitazama hapa tunasema kwamba ni jamii ya ndege. Hawa kuku wanaitwaje? Ama tunaweza tukaita wa namna gani? Maana walivyokaa maumbo yake unaweza kusema si kuku kama kuku, lakini ile umbo linafanya mtu mwingine ashangae. Hawa ni ndege wa aina gani niseme hivyo?
Unajua duniani kuna aina nyingi sana za kuku.
Ndio.
Kuna kuku aina nyingi kama species kama 250 za kuku tu. Kwa sisi hapa tuna baadhi tu. Tuna baadhi ya aina kadhaa za kuku sababu hapa tuna Brahma.
Pama.
Brahma.
Brahma.
Hawa ni kuku wanatoka Uturuki na Colombia. Ni kuku kwa ajili ya mapambo, lakini pia ni wanakuwa wakubwa na wana nyama. Kwa hiyo tukiondolea mbali mapambo tu, kwa ajili ya nyama pia wanafaa na ni watagaji pia wazuri.
Wao wanataga hawa.
Sifa yao kubwa ni kwa sababu ukiwaangalia miguuni wanakuwa na masoksi. Miguu yao inakuwa na masoksi.
Socks.
Wanakuwa giant lakini miguu yao inakuwa na masoksi. Lakini pia tuna kuku kama Cochin. Ukiwaangalia pia ni kuku wakubwa. Wanatoka India. Ni kuku ambao na wenyewe wanakuwa na maumbo makubwa sana, wanakuwa na nyama nyingi, lakini pia wanakuwa na mayai mengi. Lakini pia tuna New Hampshire au Israel.
Watu wamezoea kuwaita Israel.
Mm.
Hawa ni kuku wazuri sana Israeli.
Mm.
Ni kuku wazuri kwa ajili ya breed pia. Unaweza kuwachukua ukachanganya na kuku wengine wakafanya vizuri, lakini wenyewe ni kuku ambao the best sana kwenye mayai na nyama. Wanataga mayai mengi lakini pia wana nyama nyingi.
Mm.
Ndio kuku hasa kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya wafugaji wa Kitanzania.
Mm.
Lakini pia tunao kuku wengine kama pets kama hawa wa urembo, ambao hawa tunao booted hapo, tunao frizo, kunao silki, kunao polishi mumo ndani, kuna maaurikana wapo mumo ndani, wote ni kuku kwa ajili ya mapambo.
Mm. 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 Ndio.
Lakini pia tunao bata mzinga vifaranga.
Bata mzinga vifaranga, okay.
Kama unavyoona pia kuna bata bukini kama hawa.
Mm. Ndio, atachukua kati.
Kwa wote ni ndege ambao tunashughulika nao kulingana na interest za wafugaji.
Ndio.
Kuna mtu anakuja yeye anataka tu kwa ajili ya urembo, yeye hataki kwa ajili ya yeye anataka tu akaa nyumbani kwake afuge vikuku anaviona kama viuniki fulani hivi anafurahia. Na ukiangalia kwa urembo ndio unauzwa ghali sana kuliko hata kuku ambao ni wa kibiashara. Kwa sababu kuku mmoja wa urembo Brahma kama anauza shilingi 400,000 jogoo.
400,000. Jogoo. Jogoo mmoja.
Lakini jike linauzwa shilingi 200,000.
Sio kiwanja hicho, ila ni kuku.
Ni kuku. Umeona, na watu wananunua.
Tuelewe vizuri hapa, sio kiwanja, hilo ni kuku.
Watu wananunua.
Kuku 400,000.
Kuku kama visilki vibutedi ni vinauzwa 200,000. Ni vikuku vidogo havina hata kilo.
Lakini 200,000.
Lakini mtu ananunua kwa ajili ya urembo, ile uniqueness yake anavyoonekana, mtu anafurahia, ananunua. Sio hivyo tu, kuna njiwa pale.
Ndio.
Kuna njiwa anauzwa ghali, njiwa simba anauzwa 1,200,000.
Huyu njiwa huyu ana
Ni njiwa pea jike na dume anauzwa 1,200,000.
kwa nini anaitwa Simba?
Kwa sababu ya morphology yake alivyo, ana manyoya kama simba.
Ndio.
Kwa kumwangalia kichwa chake hivi ana manyoya.
Ana manyoya.
Kwa hiyo anamuita simba.
Mm.
Japo wengine jina lake la kitaalamu kabisa anaitwa Capuchin.
Pea ndio bei gani huyu?
Ni 1,200,000.
1,200,000.
Ndio.
Yaani huyu ni njiwa, wala si kusema kwamba ukategemea ukapate furniture. Ni njiwa ambaye pea ni 1,200,000.
Na 200,000.
Hapa ndo utaona namna gani ya kufuga ilivyokuwa una tija. Ndio.
Ndio.
Na hii mifugo yote wewe ndo kuna watu ambao wanasimamia.
Mifugo kuna vijana wanasimamia, wanaangalia pamoja na mimi pia, kwa sababu ndo natoa, nawafahamu zaidi, kwa hiyo maelekezo natoa, vijana wanasimamia, kuna kulisha, kuna chanjo, kuna dawa.
Ndio. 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 Mm.
Sababu kuku lazima ukiwafuga lazima uzingatie sana chanjo. Siku hizi magonjwa ya hawa ndege ndege ni mengi sana.
Ndio. Mengi. Mm.
Kwa hiyo lazima uzingatie chanjo, ni kitu cha kwanza kabisa.
Ndio.
Wakishapata chanjo zote za awali, wala utaona changamoto.
Na hawa kuku unawazalisha wewe mwenyewe ama mifugo hii unazalisha wewe mwenyewe ama mengine pia unatoa nje unaingiza ndani?
Kwa sasa hivi mbegu nyingi tunazalisha wenyewe, kwa sababu wengi tulishawa import, tulishawaingiza.
Ndio. Ushawaingiza.
Kwa hiyo sasa hivi tunawazalisha wenyewe, wenyewe wanazaana tu.
Okay. Okay.
Labda kama ikitokea mbegu mpya ndio huwa tunaagiza nje, lakini tukishaingiza, kwa sababu sisi ni breeders.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani sisi ni mabreeder, kama tunajiita Urio Livestock Breeders, sisi tuna breed.
Mm. Ndio.
Tuna breed ya kuku.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia kuna kuku wengine tumeshawa cross na wanatoka kuwa maana kabisa.
Ndio.
Unaweza tumezalisha ni Hampshire Israeli, Kuchi pamoja na Brahma.
Mm. Ndio.
Wametoka kuku wazuri sana hybrid, wenye wanaovumilia mazingira vizuri sana na wako vizuri.
Ndio. Mm. Kwa hiyo huwa mnafanya cross?
Yeah.
Okay.
Kuna mbegu tunazitengeneza sisi wenyewe pia zinatokea cross.
Na kwa mfano kama kuku huyu anaweza akataga mayai mangapi katika kipindi chake kabla hajaanza na wanaatamia wenyewe?
Brahma hawa pets wengi wanahatamia wenyewe.
Mm. Wanatamia wenyewe.
Hawa kwa ambao ni kwa ajili ya urembo urembo wanahatamia, lakini hawa ambao ni kama ni Hampshire labda Kroiler pamoja na Orpington, wale ni na Rhode Island Red, Black Australorp, wao ni kuku ambao ni wa mayai mengi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mayai tu.
Kwa hiyo wenyewe mara nyingi hawahatamii, ni kuku ambao Ni kwa ajili ya mayai mengi.
Mm. Mm.
Mayai unachukua, unaweza ukawapa kuku wa kienyeji wakatamia au ukaweka kwenye mashine.
Mm. Na nikitazama kwa namna ambavyo walivyo, kiwango chake cha pesa, ndio maana nikasema sio kiwanja, huyo ni kuku. Kwa maana kwamba mtu akiwa aje akiwa anajua vizuri kwamba ni kuku ananunua, sije akasema kwamba anauziwa kiwanja, ni kuku. Pengine wamekuletea faida kwa kiasi gani toka ulipoanza mpaka sasa?
Faida ipo na hasara pia zipo.
Ndio.
Ndio maana tunazidi kukua, ni kwa sababu tunafanya na tunapata kitu.
Napata.
Sasa hivi bado tunakimbizana na kuwekeza zaidi vizuri, kwa maana ya kuwekeza mabanda makubwa zaidi, kuweka mashine zaidi.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo faida tunapata, japo pia na hasara zipo.
Mm. Napata. Changamoto kubwa pia kwa wafugaji ni magonjwa kama ambavyo mwenyewe umezungumza. Toka wanapoanza kutotolewa mpaka wanafikia stage hii, utaratibu wake unakuwaje kuhakikisha kwamba unamtengenezea mazingira rafiki huyu kuku?
Changamoto za magonjwa sasa hivi naweza nikasema sio sana, kwa sababu kidogo serikali imejitahidi control sana madawa feki.
Ndio.
Madawa mengi yanayoingia nchini mengi yamesajiliwa na ni madawa yenye ambayo yako yana ubora. Hata chanjo sasa hivi zinakuwa zina ubora.
Mm.
Zamani chanjo zilikuwa unamchanja kuku kideri unashangaa anachukua na kideri.
Yeah.
Sababu ni chanjo tu ilikuwa sio bora, au pengine uhifadhi, usafirishaji, hata wauni tu.
Feki. Mm. Mm. Mm.
Mtu anatengeneza chanjo tu au anaweza akaweka unga tu hata wa muhogo humo ndani anasema ni chanjo. Wewe unaenda kuwapa kuku unajua haina madhara, kumbe hamna chochote, na wafanya biashara tu.
Ndio.
Wanapaki kwenye vichupa, wewe unakuja kuchanja kuku hamna chochote.
Mm.
Kwa hiyo lakini sasa hivi kidogo kwa kweli wamejitahidi. Kwa hiyo changamoto ya magonjwa kama ukifuatilia vizuri magonjwa, ukishachanja kuku wako chanjo zote za awali vizuri, ukawapa na dawa za minyoo vizuri na zi antibiotic tu pale unapoona kuna changamoto, na ukawa karibu na mtaalamu, wala unaweza ukafuga kuku 1000 ukawa kuku 10 tu au 20 mpaka unawatoa.
Mm. Ndio. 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 Mm. Ndio. Ndio.
Yeah.
Na pengine umezungumzia vizuri sana hapa, na nafikiri pia watu watakuwa kwa makini pia kuangalia mifugo yao namna gani ambavyo wanaweza wakawachanja, lakini pia kuzingatia chanjo katika miezi sahihi. Huyu kuku mpaka anafikia steji ya kupanda ni muda gani? Kuna kuku miezi 6, miezi 5, lakini hawa naona kama jamii ya kuku tofauti kabisa na hawa ambao tulionao sisi wa asili. Hawa ni wa tofauti na wa nchi za nje. Hawa wanafikia muda gani? Na mpaka kutaga pia.
Kuku hawa wanatofautiana kwenye kipindi cha kupevuka kulingana na breed.
Yes. Yeah.
Kwa mfano breed kama Brahma wanachelewa kupevuka.
Mm. Ah.
Wao wanaweza kwenda mpaka miezi 7 ndo wanaanza kupevuka, kwa maana ya kupandwa, ndio wataanza kutaga, maana ya kupandwa na kupevuka na kutaga.
Miezi 7. Mm.
Lakini kuna kuku kama hawa New Hampshire, hawa Broiler, hawa Buffalo Orpington, Rhode Island Malawi, ni kuku ambao ndio tunawategemea kwa ajili ya mayai, ndio wa kibiashara kabisa.
Mm. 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 Mm.
Au kupevuka kwao ni miezi 4.5 mpaka miezi 5.
Mm. Mm.
Kuku ameshapevuka, ameshaanza kutaga.
Mm.
Yeah.
Na mayai yake kwa sababu unajua ukiuza kuku umeniambia 400,000 mpaka ndege wengine milioni huko, lakini kuku umeniambia kwenye kuanzia 400,000 na kushuka na kuendelea.
Ndio.
Pengine mayai yake nayo, kwa sababu unaweza kupata kuku, lakini mimi sina kuku, nataka nichukue mayai. Mayai nayo mnayauzaje?
Kwa sisi mayai huwa hatuuzi kwa sababu sisi tunazalisha vifaranga.
Ndio. Yeah. Mm.
Kazi yetu kubwa sisi ni kuzalisha vifaranga vya hawa kuku.
Yako. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi mayai huwa hatuuzi. Lakini watu tunawauzia vifaranga sasa, wateja wetu, wao mayai huwa wanauza.
Aha. Mm.
Sababu watu wengi wananunua kuku kama Hampshire au Israeli au Rhode Island Red au Broiler au Malawi, wengi wanakuwa wananunua kwa ajili ya kuuza mayai.
Ah, okay. Mm.
Kwa mfano mtu ananunua Black Australorp au Malawi au hawa ni Hampshire, anajua anategemea kupata mayai mengi zaidi.
Kuuza. Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwa anauza mayai mtaani kwa tray labda kama ataweka majogoo anaweza kuuza kama mayai ya mbegu akauza shilingi 15,000 tray mpaka 18,000.
Mm. Mm.
Kama mwingine anafuga tu kama layers anaweza kuuza shilingi 10,000, 12,000.
Mm. Mm. Asa. Na pengine kwenye swala zima la afya sasa, mayai yake ulishawahi kidogo najua ni mfugaji, umekula umeyatesti, yana ladha gani tofauti na haya, ama ni yale kama ni vile vile tu?
Mayai ili yai liweze kuwa na ladha vizuri, ni labda kuku huo unampa majani mengi, ndio yai linakuwa na njano na linakuwa na ladha.
Ndio. Ah, okay. Ndio.
Tofauti na hapo, kama ukifuga tu ndani na unawapa chakula hiki cha Kizungu na watakuwa wanataga vizuri, yai linakuwa tu kama yai la kisasa.
La kawaida.
Hata kama litakuwa na shape ya kienyeji kwa maana ya rangi, lakini ndani ile yolk itakuwa ni nyeupe, na yolk ikishakuwa nyeupe ndani inakuwa taste yake sio nzuri.
La kawaida.
Lakini ukiweza kuwaweka kuku wako free range, sasa tunawashauri watu wenye maeneo wafuge kuku wao free range, kuliko unawalisha kidogo, lakini pia na wenyewe wanakuwa wanajiokotea, kwa hiyo nyama yao inakuwa ni nzuri, pia mayai yao yanakuwa pia ni mazuri.
Ndio. Ndio. Wasiwafungie. Ndio. Ni nzuri. Mazuri. Na ukubwa wake ni tofauti na haya mayai ya kawaida eh? Au yana
Kidogo hawa chotara mayai yao kidogo volume ni kubwa, ni makubwa kidogo kulinganisha na mayai ya kienyeji.
makubwa? Okay.
Yanalingana kabisa na mayai haya ya kisasa.
Ndio.
Tofauti ni rangi yenyewe inakuwa ni rangi kama ya kienyeji, lakini cover la nje inakuwa la jeupe, lakini la kisasa inakuwa jekundu.
Inakuwa ni la
La kienyeji inakuwa jeupe lakini dogo.
dogo. Kwa pia kuna tofauti pia hapo.
Ndio.
Kwenye swala zima la chakula pia Urio. Chakula nacho pia ni hiki hiki ambacho tunawalisha kuku wetu hao wengine, ama nao wana chakula chao maalum kulingana na historia yao walikotoka?
Hawa kwa sababu ni machotara wanakula tu chakula cha mashi.
Ndio. Okay.
Chakula ambacho ni sio pellet. Wanakula chakula cha kuku wa mayai kawaida. Ukiweza kuwapa layers, utaanza kuwapa chick mash wakiwa wadogo. Wakikua mwezi mmoja na nusu utaanza kuwapa growers. Wakifikia stage ya kutaka kuanza kutaga utawapa layers. Kwa hiyo vyakula vyao hawa ni mara nyingi ni mash.
Na chakula mnatengeneza wenyewe ama mnanunua kutoka sehemu tofauti?
Kwa sisi chakula tunatengeneza wenyewe.
Ndio.
Kwa sababu tuna kuku wengi, tuna zaidi ya kuku 15,000, kwa hiyo kuku tunatengeneza wenyewe ndio kwa breed mbegu hizi hapa ambao ni kuku wazazi.
15,000 wa design hii. Ase. 15,000?
Ndio.
Hawa 15,000 wote na bado hapo una malengo Urio kuongeza zaidi.
Makampuni ya watu wakubwa kama waliowekeza Tanzania kama wazungu wanaongelea habari ya kuku laki kadhaa huko. Sasa 15,000 bado tuko kwenye 1%. Kwa hiyo 1% pointi. Kwa hiyo issue ni kwenda serikali ikiendelea kutupa support vizuri, wala tunaweza tukafikia, sio lazima, kwa sababu wafugaji kweli, ukiangalia Tanzania wafugaji wengi wakubwa wa kuku ni wazungu ndio wamewekeza hapa, wazungu na baadhi ya Waarabu.
Kwenda ndio. Ndio. Ndio, wamewekeza. Ndio. Urio, pengine tunataka ukatuelekeze kila aina ya kuku na sifa zake na pengine kwa nini wawe kuwa namna hiyo.
Hapa kuna aina nyingi za kuku. Tuna kama aina 7 za kuku, 8 hapa. Kwa mfano tunaanzia hapa. Hawa ni Brahma. Hawa wenye masoksi miguuni hawa ni Brahma. Ni kama nilivyosema, hawa ni kuku wa kutoka Colombia na Uturuki na mataifa mengine kama Marekani. Hawa ni kuku kwa ajili ya urembo, lakini pia kwa ajili ya nyama. Uniqueness yake ni kwa sababu wanakuwa warefu sana. Wanakuwa warefu kama unavyomuona, lakini pia anakuwa miguuni anavaa masoksi. Unaona? Kichwa chake kinakuwa ni kidogo. Ni kuku mgumu, mvumilivu wa magonjwa sana kama kuku wa kienyeji tu. Lakini pia na mayai, anataga mayai 120 mpaka mayai 150 kwa mwaka. Ndio. Bei yake huyu tunamuuza 400,000 akiwa mkubwa hivi, lakini hawa majike yake shilingi 200,000. Hapa juu tuna kuku ambao ni sisi tunawaita Cochin. Kuku hawa ni tumechanganya kuku wa aina tatu tukapata hii mbegu. Hapa tumechanganya Brahma, tukachanganya New Hampshire ambao ni Israeli pamoja na Kuchi, ndio ikatengeneza mbegu hii. Sasa kilichotokea ni kuku ambaye ni F1 kabisa, ambaye ni mgumu, ana nyama nyingi kwa sababu jogoo anafika mpaka kilo 5 mpaka 6, jike ana kilo 4 hata ukimpima hapa.
Ana kilo 4.
Wana kuwa mazingira ya kienyeji, ni wagumu, wanataga mayai mimi 150 mpaka 180.
Wanafanana na broiler tu. Hawa pia ni Brahma. Tuachane nao sababu tumeshawaelezea pale. Lakini hapa tuna kuku ambaye ni kuku tuseme wa biashara haswa, ambao tunawaita New Hampshire Red au Israel. Huyu kuku anataga mayai 250 mpaka 280 kwa mwaka. New Hampshire Red jogoo yake anafika kilo 5 mpaka 6, majike hivyo hivyo kilo 4. Kuku hao wakitaka, watu wengi wananunua vifaranga wake, wanawakuza miezi miwili mpaka miwili na nusu, tayari kuku ana kilo 2 mpaka 3 anauzwa. Kwa kuna mtu watu wananunua, yeye anakuza tu miezi mitatu, no miezi miwili na nusu mitatu anauza kama nyama, ananunua wengine hivyo hivyo. Lakini pia kuna wanaovumilia, wanaokuza, wanaotoa mayai. Mayai yake ni kama ya kienyeji, lakini pia ni makubwa. Kwa hiyo anaitwa New Hampshire Red au Israel. Ukija hao ni hapa ni tunazalisha pia shambani, tuna bata mzinga wakubwa ambao huwa tunazalisha. Hao ni faranga wa bata mzinga. Kwa hiyo faranga hao tumewaleta tu hapa kwa ajili ya kuwauza. Faranga moja anauza shilingi 35,000, wana mwezi mmoja. Bata mzinga ni na mwenyewe tuna mchakato wa kwanza kuingiza bata mzinga kwenye mfumo wa biashara kama kuku, kwamba utamkuta hata sokoni. Kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanaona kama labda ni kitu unaweza ukakifuga kwa shida sana labda nini, lakini sasa hivi bata mzinga ukimfuga miezi 5 tu unaweza kwenda kumuuza sokoni kama kuku shilingi 50,000, na watu wakazoea kula nyama ya bata mzinga kama nyama ya kawaida tu, kwamba sio anasa tena, kwa sababu bata mzinga sasa hivi kulingana na vyakula tunavyowapa na chanjo na nini, wanakuwa vizuri haraka na wanakuwa wasumbui magonjwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakala tu, sababu bata mzinga wa miezi 5 mnaanza mkala nyumbani ana kilo 8 tayari kama utakuwa umemtunza vizuri.
Kilo 8. Na anafika akiwa mkubwa na kilo kama ngapi?
Bata mzinga akiwa mkubwa sana kwa kilo 12.
12.
Hapo ni mwaka mmoja kama amekula vizuri. Kwa hiyo ni faranga bata mzinga, hatuweza kuja na wakubwa. Huku kuna sasa vifaranga tunawauza. Hawa ni vifaranga wa aina zote za kuku ambazo tunazo hapa. Kuna faranga wekundu wa Hampshire Red au Israel. Kuna faranga wa Brahma, ukimwangalia kama huyu ni faranga wa Brahma. Huyu anauza shilingi 50,000 ana mwezi mmoja. Lakini kuna faranga wa Israel au ni Hampshire kama huyu, mwezi mmoja pia tunamuuza shilingi 5,000. Kwa hiyo kuna faranga wa Cochin kama hawa au kama hawa wapo tunauza pia shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna faranga wa aina zote za kuku ambao wana kana hapa. Kuna faranga pia vya silki kama hivi, ni vile visilki vyeupe pia tunauza shilingi 50,000. Kwa hiyo ni faranga aina zote za kuku ambao wapo hapa. Huku pia kuna vikuku kama hivi vibuted, ni vikuku vya urembo. Kama hiki kinauza shilingi 200,000. Lakini pia kuna silki kama huyu ni silki, ni kuku wa urembo pia. Wapo wanauzwa shilingi 200,000 naye kama huyu. Yeah. Pia tuna kuku kama huyu, ukimwangalia ni kuku anaitwa Frizo. Jina lao anaitwa Frizo, ni kuku wa mapambo pia, wanataga. Bei yake ni shilingi 100,000 kama hao. Kuna bata bukini kama unavyoonekana. Huyu ni bata bukini, tunawazalisha pia tunawauza. Bata kama huyu bukini kama huyu tunamuuza shilingi 200,000. Kwa bata mmoja. Pea yake tunauza shilingi 400,000. Bata bukini kama bata wa urembo lakini pia ni walinzi. Ukija huku tuna kuku wanaoitwa Buff Orpington au watu wengine wanaita yellow buff.
Ni kuku kutoka Uingereza, ni watagaji pia wazuri watu, lakini pia wanapenda rangi yao ya gold. Kwa hiyo muonekano wanaonekana wako very beauty. Yeah. Ukiangalia huku kuna majogoo ya Brahma, majogoo wa Brahma, lakini pia kuna jogoo wa kuchi kama huyu. Ukija huku tuna njiwa. Hawa njiwa ndo wanaitwa simba, kama wanavyoonekana kichwa chao wanakuwa na manyoya kama simba, kwa hiyo wanaitwa simba. Ni njiwa wa ghali kidogo, sababu anauza milioni 1,200,000. Anauza milioni 1,200,000 pea, kwa maana jike na dume. Lakini hapa kuna Frizzleback, ni njiwa nao kwa ajili ya urembo. Ukiangalia nywele zao huku nyuma zimekuwa kama kalikiti fulani hivi. Hawa wanauza shilingi 800,000 kwa pea. Kuna vinjiwa vidogo kama vijakobini viko huko. Hivi vinauza shilingi 300,000 kwa pea. Kwa hiyo hizo ndo baadhi tu ya product ambazo tumekuja nazo, ambazo tumekuja kuzionyesha, lakini tunachokifanya kikubwa si ni kuuza vifaranga vya product zote hizi.
Bila shaka umejifunza vitu vingi kwenye upande mzima wa ufugaji wa kuku na mifugo kwa ujumla. Mr. Ombeni Orio amekuelekeza kwa namna ya uzuri kabisa, na mimi niseme tu kwamba kama unatamani kuendelea kuwa pamoja nasi, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Kilimo Sokoni, lakini pia kwenye namba ya simu ni 0656679573. Lakini pia nikwambie kwamba wiki nyingine tena tutakuja sehemu nyingine, na nikukaribisha sana. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao mko pamoja nami toka tulipoanza mpaka wakati huu tunapohitimisha. Kwa heri.